Kwa jina naitwa Maximilianus Donald, lakini kwa jina langu linajulikana kwa jina la IT ama Promax, wengine wamezoea kuniita IT Zanzibar kupitia kwenye mitandao yangu. Nimetoka Unguja, nimekuja Pemba. Kwanza Pemba ni moja kati ya sehemu yangu ya nchi yangu, lakini Pemba ni moja kati ya sehemu ya familia pia. Nikizungumzia familia nikiwa na maana kwamba Pemba manake sisi wengine tumeoa Pemba, lakini tumeshazaa Pemba, lakini kama ikutosha pia tunataka wengine kuingiza wake Pemba. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Pemba ni moja kati ya sehemu yetu. Kwa hiyo tumekuja Pemba kwa mambo mengi, lakini jambo kubwa kabisa ni kuhakikisha tunakwenda kuisimamisha siku ya tarehe 2 inakwenda kusimama. Zanzibar nzima itasimama kwa ajili ya mapokezi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kama unavyoona sasa hivi shamra shamra hizo, maandalizi ni makubwa. Kwa kifupi manake tupo kwa ajili ya kuisimamisha siku ya tarehe 2 mwezi wa 11. Issue ni hiyo kubwa yani ambayo imetuleta Pemba.
Haya, umeitaja tarehe 2 mwezi wa 11, watu wanataka kujua hiyo tarehe 2 mwezi wa 11 kuna nini?
Ni siku ambayo tunakwenda kuzindua falsafa ya kijana na kijani, lakini pia ni siku ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi anatimiza miaka 400 kama miaka 400. Na tukizungumzia miaka 400 nadhani tunafahamu wote kwa yale ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoyafanya, maendeleo mbalimbali kila sehemu. Mimi nishakwenda mpaka kwenye visiwa Panza, sijui visiwa gani, mpaka Fundo nishafika huko. Yote manake kwenda kuangalia miradi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumekwenda tumeiona mabarabara, tunayaona Pemba yako na yanajengwa, na hivi soon nataka nende nikaoneshe kuna barabara kutoka meli 5 mpaka ukaribia kufikia Wete ni kilomita 22.1. Ni mambo makubwa, lakini pia kuna mahospitali kila wilaya tumeona yamejengwa, lakini kama ikutosha pia tunaendelea kuona baadhi ya maeneo kunafanywa ukarabati katika huu uwanja wa Gombani. Ukarabati unaonekana sasa hivi kunatakiwa uzingizwe hivi kama uwanja wa Amani, nao utakuwa nadhani sijui kama utakuwa unaitwa Abeid Amani Stadium Complex, sina hakika na hilo, lakini naamini Dr. Mwinyi kwa wakati wake ni rais ambaye anakuja kufanya mabadiliko. Kwa hiyo source kuu ni manake tarehe 2 ni jambo kubwa lipo kwa ajili ya kutimiza miaka 400 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kama miaka 400.
Na wewe umefika lini hapa visiwani Pemba?
Pemba nimefika na leo ya tatu. Na ya tatu manake ya tatu moto kweli kweli. Bila shaka moto unaonekana. Yaani sisi sio watu wa kawaida kawaida tu. Unaelewa? Yaani wewe ukituona sisi wengine sio watu wa kawaida. Yaani wewe sema kabisa hapa tumekutana na watu. Sio, unaelewa? Yaani sisi tunapoingia popote manake tunaingia kikazi. Na hiyo kazi inakuwa kubwa. Sasa hii kazi mpaka mara tumeingia, wewe umeona sasa hivi kulivyoitika Pemba. Pemba imeitika. Pemba Dr. Mwinyi anapendwa, sio masiara. Ni lazima tumtangaze kila eneo katika Pemba hii, katika maeneo yote ambayo mimi nimepita. Pemba wanasema sisi 2025 tunakwenda na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa ukiona tumeingia sisi, sema hao wameingia machawa wa Dr. Mwinyi. Hao walioingia ni Mapromax. Ni watu ambao wanatisha sana. Si umeelewa vizuri? No, niangalie nichukulie hivyo hivyo. Hivyo yani wanifahamu lakini.
Nakufahamu.
Sasa kwa hiyo niseme tu ni maendeleo makubwa nimeingia tangia majuzi, lakini tumeamsha vizuri na tunahitaji watu waamke kweli kweli, wajue kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi sio rais wa kuchezea. Ni rais maneno kidogo vitendo vingi. Ni rais ambaye akiahidi anatekeleza. Rais ambaye mcha Mungu, rais ambaye hajawahi kusali msikiti mmoja katika Ijumaa mbili, haijawahi kutokea. Rais anasali kwenye misikiti mpaka vichochoroni. Wewe kusikia rais anafanya hivyo? Dr. Mwinyi.
Na tangu kufika hapa, je, umeona vipi yani muamko wa wananchi hapa visiwani Pemba?
Mwamko ni mkubwa. Mimi nimebahatika kwenda Fundo, nimekwenda Gando, nimekwenda Kisiwa Panza, nimekwenda kisiwa sijui kunaitwa Kokota sijui, nimekwenda Mwambe, nimevuka mpaka maji, nimekwenda kwenye kisiwa chengine. Huko kote tulikokuwa tunakwenda kuna crowd ya watu. Hao wote ni watu wa Dr. Mwinyi. Hii Pemba sasa hivi imeshatekwa na Dr. Mwinyi.
Hii Pemba tunaoizungumzia leo, kwa sababu upinzani unakuja kwa sababu watu hawaoni maendeleo, lakini Dr. Mwinyi kaja kuleta maendeleo, upinzani utakuwepo. Yaani muuaji wa maendeleo wa nani, muuaji wa upinzani ni Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi kaja kuua kambi za upinzani zote, hakuna wa kucompete na Dr. Mwinyi ukamweka hivi useme huyu na Dr. Mwinyi huyu atakuwa, hakuna. Yaani Dr. Mwinyi hata mtu kujaribu kuvaa kile kiatu chake hakuna. Si unanielewa?
Sawa, unaambia nini wananchi ambao mnaambia nini wananchi tarehe 2 mwezi wa 11 wa katika hii sherehe ambayo zinaendelea kilele cha miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Mimi natoa wito kwa wananchi wote wa Pemba ni kwamba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni siku yetu, tunasherehekea miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kama miaka 400. Kwa hiyo yale mapenzi ambayo walituonesha baada ya kupita katika maeneo mengine, lakini hali kadhalika nao wajitokeze. Na kuna gifti pia ipo kwa watu 1000 wa kwanza, no, watu 4000 wa kwanza wanakuja kuchukua t-shirt bure, kitenge bure na kofia bure.
Na mimi ni wemo.
Sasa wewe si utakuwa mtangazaji?
Mimi niekee. Mimi niekee yangu.
Mbona hivyo? Huu naye mtangazaji ngwinji. Issue iko hivi, siku ya kesho kutwa watu wajipange kuja kwa wingi. Sisi tupo kwa ajili ya kumpokea Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini na mimi natoa rai na natoa wito pia kwa wananchi wote waweze kujitokeza, kwa sababu Pemba na Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi ni wa Pemba, Dr. Mwinyi ni mtu wetu, Dr. Mwinyi rais wetu, Dr. Mwinyi ndio kila kitu chetu. Bila Dr. Mwinyi Zanzibar sasa hivi haiwezi kwenda.
Haya, tumeona shamra, subiri kwanza tujamaliza. Tumeona ni shamra shamra nyingi, tumeona watu wanatengeneza uwanja kuwa mzuri ili hiyo tarehe 11 iwe ya kimataifa zaidi. Wewe katika tarehe 11 una kitu gani ambacho utakifanya?
Sio tarehe 11, sema tarehe 2.
Tarehe 2.
Tarehe 2 na jambo kubwa. Kwanza mimi nina jambo la nchi. Mimi ndio maana nakwambia mimi, wewe mbona unanichukulia oda oda? Mimi sio mtoto mdogo.
Ndio sasa ndio useme sasa jambo gani? Tunajua kasi mtu mdogo ndio tuambie sasa jambo gani?
Wewe usinichukulie kiudogo mimi, umesikia? Usinichukulie vipi? Kiudogo, sema sikuchukulie kiudogo.
Anakuuliza sasa hiyo tarehe 2 wewe utafanya kitu gani?
Siku ya tarehe 2 nitafanya kitu kikubwa kwa sababu kwanza mi nina nyimbo za taifa Na nyimbo za taifa kama 3 hivi. Na zote zinasubiri watu, afu zote zinajulikana. Yaani achana ile sijui tunazima zote tunawasha kijani. Achana nazo hizo. Zipo nyingine kali kuliko zile. Yaani sasa mimi
Tuibie kidogo watu wajue, wapate hamasa kidogo.
wataelewa tu siku hiyo.
Kwa hiyo mpaka wasubiri siku hiyo.
Umeelewa? Sasa hivi hamna kitu sasa hivi. Sasa unaanzaje kutoa utamu? Sukari inaonjwa mara mbili, unafikiri wewe? Ukionja mara moja imetosha, tena ukionja mara pili maradhi.
Haya, shukrani sana.
Sasa by the way, mimi niseme nawashukuruni sana, lakini namshukuru pia meneja mkuu ama mkurugenzi mkuu wa VOP ama Voice of People au Sauti ya Watu, popote ulipo. Hala kwako, salute sana kwako. Mimi naamini hii ndo channel ambayo sasa hivi unakwenda na wakati, na ndo channel ambayo sasa hivi watu wengi wamekuwa wanakimbilia kwenda kuitizama. Yaani niseme hivi, mimi kama Promax namba 1 wa nchi, wanaita Maximilianos ama IT Zanzibar, usiache kutembelea channel yetu ya VOP ama Voice of People toka Pemba Gombani.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.